Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unapomsikia kocha wa Dar es Salaam Young Africans Manqoba akizungumza kuhusu swala zima timu yake haina star, jua anamaanisha. Kipindi ambacho anakiongoza kikosi cha Mamelodi Sundowns aliwahi kuwaweka nje nyota muhimu wa kikosi hicho kwa sababu tu ya kinidhamu. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwahi kuwaweka nje kwa sababu ya kinidhamu ni pamoja na Teboho Mokoena, lakini pia Khuliso Mudau. Ukijaribu kuiangalia majina ni miongoni mwa majina makubwa kabisa kunako kikosi cha Mamelodi Sundowns. Leo hii unamweka Teboho Mokoena bench ama unamtoa kabisa kwenye squad, lakini pia unamtoa Mudau katika kikosi. Still unaona namna gani ambavyo amekuwa na ujasiri mkubwa. Kwa hiyo kipindi ambacho anazungumza akisema ya kwamba kwenye timu yake hakuna star, jua anamaanisha. Hii ni message kwa Stephane Aziz Ki ama na wachezaji wengine ambao wako kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wajue kabisa wazi ya kwamba anapozungumza kwamba timu yake hakuna star, mchezaji ambaye ataonesha kitu bora katika uwanja mazoezi, atamsikiliza kwenye kile ambacho amekuwa akikifundisha, ndiye atakayecheza. Still kwamba anamaanisha, kwa sababu ni mwalimu ambaye ana huo uthubutu wa kumweka star wa timu benchi na hajaanza leo hii. Na ukijaribu kufuatilia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, sidhani kama kuna mchezaji ambaye amefikia level ya ustaa kama Teboho Mokoena kunako kikosi cha Mamelodi Sundowns. Labda kidogo tunaweza kuzungumza kuhusu Peter Shalulile kwa sababu ya kile ambacho alikifanya na heshima kubwa ambayo ameipata pale South Africa, lakini ukijaribu kuangalia wachezaji wote wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hakuna mchezaji ambaye amefikia level za Teboho Mokoena kwenye ustaa ama Mudau kuna kikosi cha Mamelodi Sundowns. Sasa hivi sasa vijana wa Dar es Salaam Young Africans wajue wapo na mwalimu ambaye akisema nyeusi basi ni nyeusi, akisema nyeupe basi nyeupe, na ukisema yeye akisema nyeusi, ukisema nyeupe basi utakaa kwenye mkeka kama jukwani, kama ambavyo hivi sasa tunaendelea kuona baadhi ya nyota. Kwa hiyo story ya kwamba kocha Manqoba Mngqithi ya kwamba timu yake haina star, jua kwamba anamaanisha si Stephane Aziz Ki, si Mudathir Yahya Abbas, si Ibrahim Bacca, sio Djigui Diarra. Miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa siku za hivi karibuni wamejizolea umaarufu na kuonekana kama mastaa wa timu ni Djigui Diarra, lakini baada ya kurudi Stephane Aziz Ki kipindi ambacho anaondoka ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na jina kubwa. Sasa yupo Manqoba kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa sasa. Kama wakileta ustaa, sisi tutashuhudia Djigui Diarra yupo bench, tutashuhudia Stephane Aziz Ki asicheze. Hiyo inawezekana kwa mujibu wa CV na rekodi ambayo yuko nayo kocha Manqoba.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.